Viongozi kutoka kaunti ya Kirinyaga walizozana wakati wa maadhimisho ya siku ya mashujaa kuhusu mradi wa shilingi bilioni 15 uliopendekezwa katika eneo la Mwea. Naibu gavana wa Kirinyaga Peter Ndambiri na mbunge wa Mwea Kabinga Wachira walitofautiana hadharani kuhusu utoaji hati miliki kwa KEMRI.
Tunataka Mheshimiwa Kabinga, mshikane nyinyi wote, MPs, MCAs, governor, senator, mwambie watu wa KEMRI. Hata sisi kama wazee tunataka hata county commissioner akuwe hapa.
Na wakati Mungu anatuletea moja, watu wanaleta story. Mimi nasema story ziishe. Na hiyo kama nitakufa nitakufia hapo. Hii kitu story ifanye nini? Iishe. Na mimi nasema kama kuna kitu KEMRI hawajafanya, serikali nasema governor atuite, atuambie ni hapa na hapa.
Gavana wa Kirinyaga Anne Mumbi hakuhudhuria sherehe hizo. Katika kaunti ya Kiambu, naibu gavana James Nyoro aliongoza sherehe za Mashujaa Day, huku gavana Ferdinand Waititu akiendelea kutii agizo la mahakama.
The cabinet at this point that we have an urgent meeting this week so that we can dedicate some money for emergency repair of our roads because of the rainy conditions that we are in.
Viongozi kutoka Uasin Gishu wameitaka serikali kujenga uwanja wa Kipchoge Keino kama ilivyoahidiwa kama njia moja ya kuheshimu mashujaa kutoka kaunti ya Uasin Gishu. Wakizungumza wakati wa maadhimisho ya siku ya mashujaa, viongozi kutoka Uasin Gishu wameitaka serikali kujenga uwanja wa Kipchoge Keino kama ilivyoahidiwa kama njia moja ya kuheshimu mashujaa kutoka kaunti ya Uasin Gishu. Wakizungumza wakati wa maadhimisho ya siku ya mashujaa, viongozi walisema kwamba kaunti ya Uasin Gishu imebaki nyuma katika uboreshaji ya vifaa vya michezo hata baada ya kuzalisha wanariadha bora ulimwenguni, kwani ahadi ya kujenga viwanja na vifaa vingine vinabaki historia.
Kaunti tunataka pia vile Mombasa wame host His Excellency the President, sisi pia si tuko na uwezo. Wangapi wanasema tuko na uwezo?
Katika kaunti ya Tharaka Nithi, viongozi wa utawala na viongozi wa kisiasa wote walijumuika kwa pamoja kusherekea mashujaa, sio tu kwa taifa bali na wale wa maeneo yao. Gavana wa eneo hilo akitumia fursa hiyo kuwakanya wanasiasa dhidi ya siasa zisizo na manufaa kwa wananchi.
Kila nyumba iko na kiongozi wake, and that is where we want to move, ili tusianze kusema oh, barabara imekwama hapa, hii imekwama hapa. Let us support the leadership that in the office at the moment, kuanzia MC hapa chini kwenda kwa presidency. Hiyo ndio msimamo wetu.
Katika kaunti ya Baringo, sherehe zilifanyika katika eneo ndogo la bonde la wazee na kuongozwa na gavana Stanley Kiptis, kamishna wa kaunti Henry Wafula na mbunge wa Tiaty William Kamket. Gavana alitumia fursa hiyo kuwatambua wanamichezo wa kaunti hiyo ambao ni mashujaa. Jasmine Wambui, K24, Wikendi.